Yohana anaizungumzia hapa ni mana ya kiroho. Unajua, mana ilikuwa ni chakula ambacho kiliwapatia uzima wana wa Israeli. Lakini Yesu alisema mahali fulani ya kwamba wazazi wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa. Mimi nawaletea mana, mana ambayo mtu anapokula hawezi akapatikana na umauti. Na kwa hiyo Yohana anaposema ya kwamba yeye ashindaye nitampa kula mana iliyofichwa, Yohana anazungumzia ya kwamba yeye ashindaye atapewa uhai uliofichwa katika Kristo Yesu. Unajua, Yesu alivaa mwili wa kibinadamu, akaonekana kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, akazungumza kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, lakini ndani yake kulikuwa na uhai ambao mwanadamu hajawahi kuupata. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na uhai wa bayosi. Uhai wa bayosi ndio uhai ambao kila mtoto anapozaliwa anazaliwa nao. Mungu haumbi uhai mpya kila wakati mimba inapotungwa. Kila wakati mimba inapotungwa ni muendelezo wa uhai wa Adamu aliyeanguka dhambini, na kwa hiyo ni uhai ambao umeharibiwa na dhambi, uhai ambao una ukomo, uhai ambao umejawa na machungu, umejawa na maradhi. Na Yohana anapoandikia Wakristo katika Pergamo anawaambia ya kwamba mtapewa mana inayowakilisha uhai, sio wa bayosi, bali wazoe, uhai ambao haujaribiwa na dhambi, uhai ambao haupatikani na mauti, uhai ambao hauchangamani na mavumbi na maumivu na magonjwa na maradhi. Yohana anawaambia kwamba yeye ashindaye atapewa mana iliyofichwa katika Kristo Yesu. Ndani ya Yesu palikuwa pamefichwa uhai, yaani uhai wa milele ambao Wayunani wanaitwa Zoe. Na kwa hiyo Yohana anawaambia, sikiliza, yeye ashindaye atapewa uhai.